Mhadhiri wa Chuo Kikuu Huria Tanzania Sheikh Bakari Kombo Bakari amesema waumini wa dini ya Kiislamu wanao wajibu wa kuendeleza mafunzo waliyopata kutokana na mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani kivitendo katika miezi mingine inayoendelea. Amesema haitotosha kwa Muislamu baada ya kumalizika kwa Ramadhani kuacha au kupunguza kutenda ibada na mambo mema waliokuwa akiyatekeleza kipindi cha siku 30 na kurudi katika kutenda maovu, ambapo amesema kufanya hivyo ni sawa na waliojizuia kula na kunywa wakati wa mwezi wa Ramadhani.
Kitakiwacho hapa kwanza ni kufanya tathmini juu yale ambayo tuliyatekeleza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili yawe ni sehemu ya maisha yetu katika miezi mingine 11. Misikiti ilikuwa alhamdulillah inajaa sana, kwa hivyo iendelee kujaa. Kulikuwa na visimamo vya usiku, visimamo vya usiku havijafutwa hata siku moja, na ni aibu, fedheha na upungufu mkubwa kwa Muislamu kupitiwa na usiku mzima hajasimama usiku, na huyu anakwenda kinyume kabisa kabisa na mafunzo ya Qur'ani. Qur'ani ina aya nyingi sana zinazungumzia juu ya kisimamo cha usiku. Kwa hivyo mtu asimame munfaridu peke yake nyumbani usiku. Tena Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mapenzi yake na huruma zake ameifanya swala ya usiku ni rahisi sana, na ndio ile tunayosoma kwenye tarawihi zetu kwamba kuna witri, na witri anaipenda sana Mwenyezi Mungu, na hii witri huswaliwa biwahidatin, kwa rakaa moja tu. Mtu akitaka, hajiwezi, mvivu, hataki kujikaribisha kwa Mola wake, na ajikaribishe angalau kwenye witri biwahidatin, kwa rakaa moja tu, swali usiku, na analipwa kwamba yeye ni mwema katika watu, kwa sababu Mtume anasema swalini usiku, innahu kana da'bu salihina qablakum, hiyo ilikuwa ni desturi ya wema wote waliopita kabla yenu. Sasa kama wewe hutaki kuwa mwema uwe nani? Rakaa moja wakati wake saa ngapi? Baada ya Isha na kabla ya alfajiri. Inakushinda rakaa moja Muislamu kati ya masaa 8 mpaka 9 ya usiku.
Akisoma risala katika mahafali hayo, naibu katibu wa Jumaza Zanzibar Saleh Jumakali amesema mchango wa kila Muislamu kwa nafasi yake yoyote aliyonayo ni muhimu na inahitajika katika kupinga vitendo viovu vilivyomo katika jamii.
Ndugu Waislamu, wazee wasichoke katika malezi ya watoto. Pendelea kujua wapi mtoto wako anacheza au anazungumza na nani. Usisubiri mpaka ameshaharibika halafu utalalamika fulani amempoteza. Marafiki waovu ni chanzo kikuu cha kupotea njia na kupotoka, kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, mtu huwa kwenye dini ya rafiki yake, basi na tahadhari mmoja wenu nani anamfanya rafiki. Ikiwa mtoto wako ana simu, basi mfundishe namna bora ya kuitumia simu na umtahadharishe na matumizi mabaya ya simu. Kuna mambo mengi watoto hufanya kwa sababu hawajui ipi ni njia sahihi. Si vibaya kwa mzee kukagua simu ya mtoto wake mara kwa mara. Kila mzazi ni vyema akatenga muda wa kuzungumza na watoto wake. Vile vile ni vyema kwa wazee kudhibiti matumizi ya TV majumbani, kwani maovu mingi huonekana na kuigwa kwenye vyombo vya habari kama vile kwa vile wanaoviendesha hawajali maadili ya dini yetu.
Mapema akitoa tafsiri ya Qur'ani, amiri wa jumuiya ya kushajihisha na kuendeleza Qur'ani Pemba Ustaz Iman Muhammad Ali amewahimiza Waislamu juu ya umuhimu wa kujitokeza katika mikusanyiko ya kheri, kwani kumekuwa na mwitikio mdogo wa Waislamu kujitokeza katika mikusanyiko hiyo.
Mwenye kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala akatoa zaidi ya kile ambacho alitakiwa kutoa katika fidia, basi huyo ni kheri kwake. Wa antasumu khairul lakum In kuntum ta'lamun, lakini ikiwa mtafunga basi ni bora zaidi kwenu, laiti mngejua hiyo thamani ya funga. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda walfurqan. Mwezi wa Ramadhani ndiyo mwezi ambao imeteremshwa Qur'an. Qur'an ambayo ni muongozo kwa watu na ni kipambanuzi baina ya haki na batil. Qur'an imeweka wazi kabisa, haki imedhihirishwa, imebainishwa, na vile vile batil nayo imeelezewa kwamba hii ni batil. Faman shahida minkum ash-shahra falyasum,